NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyam wa ja'alahu mutahhiran linufusihim min adh-dhunubi wal atham. Ahmaduhu hamdan shakirin wa ashkuruhu shukran hamidin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Alqail fi kitabihi al-aziz, man shahida minkum ash-shahra falyasum. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alqail fima awta min jawami'il kalam, man sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sallallahu alayhi wa salam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye aliyefaradhisha saumu kwa waja wake na akaifanya hiyo saumu ili ije iwataharishe nafsi zao kutokamana na dhambi zao na maasi yao. Namshukuru, namsifu Allah subhanahu wa ta'ala sifa za wenye kushukuru, na namshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala shukurani za wenye kumshukuru. Nashahidilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake, hana mshirika, kama alivyosema katika kitabu chake, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia mwezi basi afunge. Na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, kama alivyosema, man sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ikhlas na kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Sala na salam zimwende yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wale wote ambao watakaomfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo, ndugu zangu wa Kiislamu, katika TV ya Ibnu NYAMWERU nilitaka tukumbushane kunako min khata'i swaimin, mambo ambayo wenye kufunga tunakayoyafanya. Miongoni mwao, jambo la kwanza, saumu dhahiru duna batin, mtu anafunga kiuinje isipokuwa kuliko kiundani. Yani anafunga tu kula na kunywa, lakini kuna mambo ambayo anakayo yaendeleza kuyafanya. Kumbe la hasha, kufunga sio kufunga tu kula na kunywa. Kufunga ni kufunga yale mambo yote ambayo ni mabaya, kama gisi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, jaa fi hadisi fi sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zura wal 'amalu bihi falaysa lillahi hajata fi an yada' ta'amahu wa sharabahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba yule ambaye aliyeacha, man lam yada, akuacha, yani yule ambaye hakuacha qawlu zur. Qawlu zur maana yake nini? Qawlu zur wal amalu bihi al maqsudu al kadhib wa shahadatu az-zur wa kullu ma harama Allah. Qawlu zur kwenye hii hadithi inakusudia kwamba ni uongo, mtu ambaye anasema uongo, tena uongo ambao unakutana mtu anasema tu uongo ambao usiokuwa na manufaa kwake, haumsaidii kitu. Ukimuuliza tu kadogo, nitakuja, na aliyakuwa anajua kama haji. Hiyo yote ni uongo na ni kaulu zur.
Na kushahidilia uongo, yani kutoa ushuhuda wa uongo. Unaulizwa kitu ulikuwepo, unaitika kama ulikuwepo. Na kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alicho kiharamisha kwamba hichi kitu ni haramu, basi ni wewe kukiacha midhali uko na swaumu. Tunaona ya kwamba kufunga swaumu sio tu kufunga kukosa kula au kukosa kunywa, ni kufunga yale mambo yote ambayo ni mabaya, mambo ambayo yatatufanya sisi tuweze kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi kaendelea ikisema, laisa lillahi haja anna Allah la yuqbalu siyaman la yashabuhu taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya hiyo saumu yako. Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya hiyo saumu yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali saumu ya mtu ambaye haitampelekea yeye kufanya nini? Kupata uchamungu. Hiyo saumu laisa al-imtinaa al-mufturatu al-hisiyya, sio kujiepusha tu na vitu vya kimwili, kunywa, kula. Wa innama al-maqsudu min as-siyami husulu taqwa, isipokuwa hiyo swaumu makusudio yake ya hiyo swaumu ni mwenye kuifunga ili iweze kumfikisha katika uchamungu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili tuweze kupata uchamungu. Ikiwa kwamba wewe utafunga swaumu mwezi mzima haukupata uchamungu wowote, basi ujue kwamba haukufaulu mwezi wa Ramadhani. Lengo haswa la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni sisi tuweze kupata uchamungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, tadhi'i al-awqat, kupoteza muda, na hilo ambalo ndio linalotusibu sisi. Jaa fi mustadrik al-Hakim bisanadi sahihi min hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imetoka kwa Ibn Abbas, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, lirajulin wa huwa ya'idhuhu ikhtanimu khamsa qabla khamsa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba tushike mambo matano kabla ya mambo matano. Shababik kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Tunakumbuka kwamba ibada ya mtu kijana, ibada ya shabab, yani ibada ya jene, sio sawasawa kama na ibada ya mtu ambaye ashazeeka. Mtu akishazeeka anafanya ibada kweli, lakini kuna mambo yangine atakayomshinda, kama vile miguu itamuuma, kama vile atashindwa kurukuu, kuna wengine wanashindwa kusujudu, anasalia kwenye kiti. Hivyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tushike mambo matano kabla ya mambo matano hayajatufika. Ndio ungaliki kijana, fanya ibada. Usiseme nasubiria niwe kijana, niwe mzee ndo nitafanya ibada. La, tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ibada ya mtu ambaye ni kijana. Jambo la pili, wasihatika kabla sakamika, na pindi ambapo ungaliki na afya, afya inakukubali. Sio usubirie pindi afya imetoweka ndio unakimbilia kufanya ibada. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba tufanye ibada pindi ambapo tutakuwa tuko na siha nzuri. Tusingojee tumesha kuwa na maradhi ndo tunaenda kukimbilia kufanya ibada. Waghinaka kabla faqrik, na pindi ambapo uko tajiri kabla hujakuwa maskini. Pindi ambapo uko tajiri, Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku riziki, toa zaka, nenda kahiji, saidia mayatima, saidia masikini. Usisubiri pindi ambapo hauna ndio unasema ningekuwa na mali ningefanya hivi, ningefanya kadha, ningefanya kadha. La hasha, inabidi pindi ambapo Mwenyezi Mungu amekuruzuku, basi kile kitu ambacho Allah amekuruzuku kifanyie kazi. Usisubiri pindi hauna ndio unasema laiti ningekuwa na hivi ningefanya kadha wa kadha.
Wa faraghaka kabla shaghalak, na pindi ambapo uko na hauna shughuli, uko katika muda ambao watu wengi wanapenda kusema kwamba niko natupa muda, ameikaa tu anatupa muda, unakuta niko katika simu, niko katika game. Huyo muda ambao unakautupa, kuna siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kwayo. Ndio Mtume anasema kwamba pindi ambapo uko na muda, basi usisubirii pindi hauna muda. Utakuwa uko mashughuli, uko na kazi, uko na hili, unashindwa kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kwa kutokana na shughuli. Pindi ambapo ulikuwa uko na muda, ulishindwa kufanya hicho kitu. Wa hayatika kabla mautika, na pindi ambapo uko hai kabla ya umauti. Pindi ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa uhai, usisubirii umetoweka, umesha kufa pale nafsi imetoka ndio unatamani urudishwe duniani ili uweze kuja kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. La hasha, sio hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Pindi ambapo ungaliki hai, basi wewe usisubiri kesho, ni wewe kupambana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuache kutupa muda, tuache kupoteza wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa sababu Mtume SAW katika hii hadithi amesema, ikhtanimu al-awqat lianna al-awqat huwa al-haya. Tushikamane na muda, tuende na muda wa mama, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu muda ndio maisha. Usiwe unatupa muda, unafanya mambo ambayo hayaeleweki, yenye hayana faida na wewe, isipokuwa tu yatakwenda kukuangamiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama masalafu salih, pindi ambapo walikuwa wakitaka kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, walikuwa wanaachana na kila kitu ambacho chenye sio cha umuhimu zaidi. Wanashikamana na ibada, wanashikamana na kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanashikamana na kuswali, wanashikamana na kusoma Qur'ani. Wahitimu hata Qur'ani mara ngapi, lakini sisi hata mara moja tunashindwa, kutokana na tunakuwa tuko bize na mambo ambayo yasiyofaa wala hayatufai hapa duniani ama kesho akhera. Na kitu kingine cha tatu ni kitu ishghalu almar'atu ghalibu waqtiha fi tabakhi wa ghairihi. Ni mwanamke anashughulika sana na kupika. Mwezi mtukufu wa Ramadhani si mwezi wa kupika, si mwezi wa kushindishana kupika. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa kutafuta uchamungu. Mama wa Kiislamu, pikeni yale ambayo yatawatoa njaa, sio mpike kila unakutana mwanamama anapika kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko tu anapika. Sala anazichelewesha kwa sababu ya kupika, hafanyi adhkari kwa sababu ya kupika, asomi Qur'ani kwa sababu ya kupika. Akimaliza hapo kupika ni kukoga na kuingia ndani kulala, amechoka, yuko hoi. Subhanallah. Mwezi huyu wa Ramadhani ni mwezi wa kutafuta kheri na baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huyu wa Ramadhani ni mwezi wa kutafuta uchamungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzilee nafsi zetu ili tuweze kupata uchamungu, si mwezi wa kuja kupika. Jambo lingine la nne, kathirul akli washarab. Ni sisi tunakula sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakula sana na tunakunywa sana. Tukishakula sana na kunywa sana, matokeo yake ni kutokufanya ibada vilivyo. Unakula mpaka unakafirisha, yani unakula zaidi mpaka unakosa nguvu ya kwenda kusali tarawih. Unaenda kusali tarawih, ukifanya rukuu unasikia inataka kurudia. Umechoka kwa sababu umekula sana, hauwezi ukafanya ibada vizuri. Ukishamaliza kutoka huko kula, unalala, hauwezi ukasali tahajjud kwa sababu umekula sana na mwili unafika unadhoofika. Tule taratibu ili tuweze kupata nguvu ya kufanya ibada. Ndugu zangu wa Kiislamu, huyu ni mwezi wa kufanya ibada, sio mwezi wa kupika, sio mwezi wa shughuli, sio mwezi wa kadha wa kadha, lakini ni mwezi wa kufanya nini? Wa kufanya ibada. Sawa ndugu zangu wa Kiislamu, huyu ni mwezi unakutana mtu Kulikoni kuikaa awe na mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kulikoni kuikaa awe anasoma basi Qur'ani lile lile juzu ambalo lenye unalijua, lakini unamkutana mtu ameikalia kwenye anasema uongo, ameikalia yuko anateta, ameikalia yuko anapana umbea. Huo yote ni kupoteza muda. Tunapoteza muda sana, na hali ya kuwa lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuleta huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sisi tulee nafsi zetu kutokamana tuweze kupata uchamungu. Ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tumechukua, tumeweka mambo yetu, tukaacha yale ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha ili kuweza kuizilea nafsi zetu ili tuweze kupata uchamungu. Jiwekee barnamij katika maisha yako ya kufuatilia nafsi yako gisi gani ambavyo utakavyoishi. Weka hapo barnamij, leo nimeswali tahajjud, leo nimeswali swala zote kwa wakati, leo nimeswali baadia na kablia, leo nimefanya dhikri, leo nimesoma Qur'ani japokuwa safha 5. Isabia, ukiona kwamba kweli haukufanya, inabidi kesho ufanye juhudi ili kesho uweze kuvifanya vile vyote ambavyo venye haukufanya leo. Tujihesabie nafsi zetu kabla hatujahesabiwa, na ndio itakufanya wewe kuendelea kufanya mambo ambayo yaliyokuwa mema. Ningependa kuishia hapa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani uishe aliyekuwa tumepata ule uchamungu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokusudia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema kuweza kufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kamili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.